هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Gonjwa la misimamo kwa kujitokeza kitu ambacho wanachuoni wanakiita atamii, na hili mara nyingi linafanywa na maduati wenye kulingania, sio watu wa kawaida. Watu wa kawaida wanaathirika na yale yanayofanywa na mashekhe au maduati kwa kuona labda ndio sawa, lakini sio sawa. Nini maana ya tamii? Tamii ni mlinganiaji kutoonyesha msimamo wake hasa ambao ni thabiti uliojengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuatwa na masahaba au wema waliotangulia. Ni kwamba mtu aweza akajinadi kwamba ni mtu wa sunna, lakini kauli zake, matendo yake hayampambanui, hakuna tamizi, hajulikani huyu ni mtu wa sunna au ni sufi au ni mshia au ni muibadhi au pote gani. Kwa nini? Kwa sababu hana habari ya kuwa aonekane yeye ni mtu wa namna fulani. Kwa nini? Huenda kwa sababu ya kuogopa kwamba huenda mimi nikatengwa au nikabugudhiwa, nikatukanwa, unaona, au pengine nitakosa maslahi fulani, kwa sababu kuna maslahi yake ameyatundika upande wa pote fulani ambalo mpotovu. Sasa akiwasema, basi kuna hatari ya kutoka katika hali hiyo. Nayazungumza haya kwa sababu gani? Hii hali inazidi kupata nguvu, na sisemi kupata nguvu kwa sababu eti masufi wamekwenda kwenye misikiti ya mashia au ya maibadhi. Wao ndio sera zao hizo, wanaona kwamba wote ni ndugu hawa, kitu kimoja tu, la ilaha illa Allah. Lakini pale ninapomuona mtu ambaye ananasibishwa ni shekhe na mtu wa sunna, halafu anakwenda maeneo hayo, akenda akatoa mawaidha, akawa pamoja na shirikia nao bila kutanabahisha maovu ya itikadi zao, huu haujawa hata siku moja msimamo wa wema waliotangulia tangu zama za masahaba. Nitawakumbusheni katika sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wakati anafanya da'wa kule Maka, basi kuitangaza Mtume la ilaha illallah ilikuwa ni kero kubwa sana, kiasi ambacho Makureshi walifanya kila njia kwanza kujaribu kumfanya aende sambamba na yale yao wanayoyataka. Wakamwaridhia mambo mengi ya kutaka kumfanya asiendelee kubainisha la ilaha illallah. Walimwaridhia mali, walimwaridhia mke mwema mzuri, sijui kama ikiwa na matatizo ya kiafya, naona wamtafutie tabibu mzuri wapate kumfanyia nani, kumwozesha au kumpa mganga ambaye ni mzuri. Na mara nyingine walimwambia kwamba sisi tuko tayari kufanya ibada yako mwaka mmoja, halafu na sisi na nyinyi nanyi yani sisi tuko tayari wewe ufanye ibada zetu na sisi tutafanya ibada zako mwaka mmoja. Sasa angalia Allah subhanahu wa ta'ala jinsi alivyomteremshia wahi Bwana Mtume kumwelezea ni aina gani ya msimamo anatakiwa yawe nao namna hii, kwa sababu hicho walichokuwa wanataka kukifanya hawa Makureshi kilikuwa ni sehemu ya tamii kama uliosema, yani kwenda na watu, wewe una msimamo na yeye ana msimamo, ili twende pamoja, basi mimi angalau kuna baadhi ya siku nifanye jambo lako, halafu na nyinyi mfanye jambo lenu. Huu haukuwa msimamo sahihi wa manhaji ya dini ya Kiislamu, wala haukuwa msimamo sahihi wa manhaji ya Mtume na masahaba zake. Pale alipoletewa ardhi hiyo na makafiri wa Maka, akaambiwa ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, yani aambiwa ewe enyi makafiri, mimi siabudu, yani mimi Muhammad siabudu yale ambayo mnayabudu nyinyi, wala antum abiduna ma a'budu, wala nyinyi si wenye kuabudu yale ninayoabudu mimi. Mwisho akawaambiwa, awaambie kabisa wazi kabisa, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yenu. Sasa ndio hivyo ilivyo hivi sasa. Sisi hatutakiwi tuwe na walaa Na mapenzi na mashia mfano, lazima udhihirishe msimamo wako kwamba bwana, nyinyi mna mambo ya ukafiri, hatuwezi kuwa pamoja na nyinyi. Nyinyi mnamwabudu Huseini, mnamwabudu Ali, mnawatukana mama zetu watukufu kina Aisha na wengineo na kuwapa majina tofauti, majina ya uzinifu na majina ya uovu na kufuru kwa ujumla. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa karibu na wewe, hata ukiniita kwenye iftari, sijui kwenye nini, utaniitaje mimi umenitukania mama yangu? Huo ndio msimamo anatakiwa awe nayo Muislamu yote, wacha shekhe. Na hivyo hivyo kwa upande maibadhi ambao makhawarij wana mambo mengi ya maovu juu ya akida ya Kiislamu. Katika hayo pia wanakubaliana mashia baadhi ya mambo, kuwatukana baadhi ya masahaba wakubwa kabisa. Katika masahaba waliotukanwa ni Saidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, na katika baadhi ya masahaba wametukanwa kina Muawiya. Tena usisikie ukimtaja Muawiya mbele yao utaonekana adui mkubwa sana. Kwa hiyo hawa kwa ujumla ni watu ambao wanatakiwa tuwe mbali nao, na kama twenda karibu nao ni kuwafikishia ujumbe wa haki. Sasa ndugu zangu, mimi nililetewa klipu ya mmoja wa mashekhe ambaye ananasibishwa na Sunna, yuko hapa hapa Tanga. Sipendi kutaja jina, lakini allabibu takfili ishara, yule mwenye akili itamtosha kuwa ni ishara. Amesikika humo ndani ya kanda, nazungumza neno kwa neno kwa haya maneno machache aliyoyasema, ambayo yameonyesha hatari iliyoje kwa watu kuwa nao watu wenye misimamo kama hii. Anasema hivi kama ilivyosikika, anasema hivi: alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeanza kufanya dawa sasa hivi, inawezekana ni mwaka wa 15, yaani tangu nimalize masomo miaka 15, nasema nimekaa alhamdulillahi, sijapata misukosuko yoyote. Najua nazungumza na nani, ndio maana hapati misukosuko. Halafu pia niko wapi, na pia ni kipi nizungumzacho, nachozungumza na ni kipi ninachokinyamazia. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa na msimamo huu. Sasa huu kweli ndio msimamo wa dini ya Kiislamu, ndio msimamo wa watu wa Sunna. Yaani wewe hupati misukosuko, wafanya dawa mpaka wafa hujapata misukosuko. Ni nani katika manabii hajapata misukosuko? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawa yake kuanzia alipoanza Maka mpaka anakwenda Madina ni misukosuko tu. Jinsi alivyofanyiwa vitimbi na makafiri, adha ya maneno kama ilivyokuja baadhi ya aya za Qur'an, kaitwa majununi, kichaa, kaitwa mchawi, majina ya ovyo ovyo mengi sana, kaambiwa mufarriqul jamaa, anatenganisha watu. Hivyo hivyo alipofika Madina hakutulia, kulikuwa na watu wakiitwa wanafiki, wamedhihirisha Uislamu lakini nyoyo zao pia wamemsumbua sana, kuonyesha kwamba yeye alibaki na kuitetea haki popote pale. Sasa wewe ukisema kwamba hujapata misukosuko, wakati waliokuja baada ya mtume nao pia wamepata misukosuko. Saidina Abubakar kuingia kwenye utawala tukapata msukosuko. Msukosuko gani? Watu wanartadi dini sababu ya kijinga kabisa. Wanasema bwana, hii zaka ilikuwa ikitolewa twapata mtu wa kutuombea dua ambaye ni Bwana Mtume, sasa tutampa nani? Kwa hiyo hatutaki kutoa zaka, kwa sababu aya kaamrishwa Mtume alipoambiwa achukue sadaka, akaambiwa fasalli alaihim, na waombee dua hawa wanaotoa zaka. Sasa hoja waliikamata Waislamu hawa ambao maskini ilikuwa bado imani hazija, wakasema wewe Abubakari bwana, hatuwezi kupa zaka, wewe huna uwezo wa kutuombea, mwenye kutuombea ni Bwana Mtume. Kwa hakika Abubakari akaona kwa njia hii sasa watu wengi watartadi. Kwa hiyo akashauriana na Abubakari. Abubakari akafanya maamuzi magumu, asema wallahi, lau kama wataninyima akali ile ambayo kidubwana cheusi kinavalishwa kwenye vilemba vya Waarabu, ambayo kazi yake asili yake ilikuwa ni kumfunga ngamia. Lau manauni iqala, Lau kama wangenizuia akali moja ambayo walikuwa wakiitoa wakati wa Mtume, nitawaua. Ndio ikaanza rasmi vita ya Ridda. Wanachuoni wanasema katika sira pamoja tarehe. Hakuishi sana Abubakar, lakini Mungu alijalia kupitia upanga wake watu waliokuwa wamertadi wakarudi na waliouliwa wakauliwa. Sasa hiyo si misukosuko jambo. Haya, tuje wakati wa Omar bin Khattab. Omar bin Khattab alipambana na makafiri, alitumia silaha na wanafiki waliokuwepo, mwisho ya yote akauliwa. Si ni misukosuko hiyo? Haya, tena akaja Uthman. Uthmani wakaja wanafiki nao wakamzushia mambo mengi ya uongo dhidi yake, mwisho wa yote wakenda wakamuua. Sio msukosuko jamaa. Haya, akaja naye Ali, naye vile vile, naye pia ikawa ni vita na wanafiki na makhawariji, wakenda wakamuua. Haya, si msukosuko huo? Tuje kwenye wanachuoni sasa. Hapa hatuna nafasi ya kutaja, wallahi wanachuoni wengi sana wamefia majela, wamepigwa kama watoto wadogo, kina Imam Maliki, kina Imam Abu Hanifa wamechapwa. Kwa nini? Kwa ajili ya kusimamisha haki. Na hivyo hivyo nawapeni mfano wa mashekhe wetu Afrika Mashariki. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi alivyokwenda, alivyokimbia Zanzibar wakati wa mapinduzi, alivyokuja kule Kenya, serikali ya Kenya ilitafuta kadhi mkuu. Na serikali unajua ikimtaka kadhi si masala ya kwamba aje mtu tu anadaiwa ni kadhi, watu wamekaa saa huyu mchague, wana vigezo vyao. Serikali lazima uonyeshe CV yako, uonyeshe documents zako. Abdullah Saleh Al-Farsi, Mungu amrehemu shekhe, alikuwa na documents za kuonyesha yeye ndiye anastahili, na akapita interview zote. Matokeo yake alianza kupigwa vita na masharifu, kwamba waliona kwamba huyu asingestahiki, na hasa alipoanza dawa ya sunna, alivyoandika mfano kitabu Bid'a namba 1 na 2, vita ilikuwa kubwa mno, kafanyiwa kila aina ya vitimbi Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, kuonyesha namna gani mtu ukisimama na haki utatukanwa, utadhuriwa kiwiliwili chako, utafanyaje? Sasa wewe ni shekhe gani wa sunna wasema mimi nimefanya dawa miaka 15 sijapata msukosuko wote? Kwa nini? Naangalia mahala pa kusema. Kama ni mashia basi nazungumza maneno yasiwaudhi, kama ni maibadhi nazungumza maneno yasiwaudhi, kama ni makhurafi nazungumza ni shekhe wa kwenda na watu. Hii sio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nawatanabaisheni ndugu zangu, haya mambo yanapata nguvu hivi sasa. Jana tumepata habari kwamba kuna sharifu mmoja Izudini, khurafi mkubwa yuko kwenye mitandao, kaja msikiti wa maibadhi. Kwa wao ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Wana ile nembo yao wanaotembea nayo na mashia na maibadhi kwamba sote kitu kimoja, la ilaha illallah. Wanaoleta farka ni Ansari. Wakati hii dini Qur'ani imeitwa Furqani kwa sababu inatenganisha baina ya haki na batili. Huwezi kulaumu watu wa sunna wanatenganisha wakati wao ndo wanaibainisha haki. Kama ikiwa kutenganisha ni kubainisha haki na batili, ni jina sahihi kabisa. Sasa wao masufi hawataki mizozo. Kwa nini wanawaita kwenye madrasa zao mashia, maibadhi, manini? Ni kitu kimoja, la ilaha illallah. Kuna wakati shekhe fulani wa sunna aliwakumbatia sana maibadhi, tukaandika barua tu kwamba bwana, endapo utaendelea na msimamo huu hatutokuruhusu, kwa sababu wanaoathirika hasa ni watu wa chini wasiokuwa na elimu. Wakikuona wewe shekhe walikuamini, umekwenda kule, wanaona kumbe ni kitu kimoja tu, sote kitu kimoja. Hapana, Mtume alishabainisha wasataftariqu ummati ila 73 firqa, na umati wangu huu utakuja kugawanyika makundi 73, kulluhum fi nnari illa wahida, ni makundi yote yataingia motoni isipokuwa moja. Kaulizwa, ya Rasulullah, ni kundi gani hilo? Akasema kwa ufupi, ambacho ndio kiegezo tutakiwa tuwe nacho, alladhina mithlu ma ana alayhi alyawma wa ashab, ni wale ambao watakuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba zangu. Watakiwa waangalie Mtume itikadi yake ilikuwaje na masahaba, wanatakiwa waangalie ibada za Mtume zilikuwaje na masahaba, watakiwa waangalie miamala yake Mtume.
Na ilikuwa akifanya vipi na masahaba zake, vile vile akhlaki zake zilikuwa vipi? Ndio tutakiwa tuangalie. Ukijikuta uko sambamba na hayo, basi wewe ni alfirqatu najia. Kwa maana nyingine, haya makundi mengine mapotovu ni wajibu wetu sisi kuyapiga vita, na haya ni mafunzo ya Mtume. Mtume akisimama Aljumaa, utangulizi wake iyakum wa muhdathati lumur, ole wenu na mambo yanayozushwa katika dini. Kwa hiyo kupambana na bid'a ni sehemu mafunzo muhimu ya watu ambao wanajinasibisha na sunna au wema waliotangulia. Kwa hiyo ndugu zangu, lichukulieni hili kwamba ni jambo kubwa mno. Mwanze kuchukua hadhari ya kuwapambanua wenzetu katika sisi nani, kwa sababu kuna watu wengine wanachukia hii taasisi, lakini wamevaa vazi la sunna, wanajaribu kutumia majukwaa tuliyokuwa nayo, kwa sababu alhamdulillah Mwenyezi Mungu atujalia tuna majukwaa mengi. Kwa hiyo kama akijitenga na watu wa sunna, anaona mimi nitatiwa kwenye kundi la watu wa bid'a, kwa hiyo anavizia vizia. Mara nyingine uchochoroni huku, watu wa Mombasa utotoroni huku, wamshtukia tukatolewa kwenye mitandao, pengine yeye mwenyewe hajui, atamka maneno ya ovyo ovyo kabisa. Kwa hiyo ndugu zetu, tukae tujue kwamba tunakabiliwa na hali hii. Hili ndio ambalo nimelikusudia leo, na watakieni kila la kheri. Aqulu kauli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟